Mkurugenzi ametimiza wajibu wake. Tunachotaka mkurugenzi ndo alichokifanya. Kwa mfano ukisoma tu kwenye ukurasa wa kwanza pale, tayari mkurugenzi akipokezi taarifa anatakiwa amwandae afisa katika halmashauri anayeshughulikia taarifa kutoka kwenye kata zote, atuandalie hata muhtasari. Na ndo mkurugenzi alichokifanya. Ukiangalia pale kila kata changamoto zilizopo na utatuzi wake unasemaje, ndio kitu ambacho amekifanya. Na tunachotaka kila kata iwe na mlezi wake, ili yule afisa aliyeteuliwa na mkurugenzi akishazishughulikia, ambao wengi hususan katika idara ya utawala na utumishi, wawasiliane na mlezi wa kata, katika kata yako kuna 1, 2, 3, ili na mwenyewe haweze kuwa na uelewa kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika katika kata husika.
Na watendaji wa kata mtafuatilia ili ziweze kutumika kadiri ambavyo inapaswa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya tarehe 4 mwezi wa 11 tutakuwa na ugeni kutoka Kondoa mji, yani Kondoa TC, Kondoa Town Council. Waheshimiwa madiwani na wataalamu watakuja kwa ajili ya kujifunza masuala ya usafi, utunzaji mazingira, ukusanyaji mapato na utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo tumeendelea kuwa ni sehemu pa kujifunzia. Lingine, ofisi ya kata ya Chibe iliyoanguka, niliagiza kwamba afisa mtendaji wa kata atafute eneo, nyumba ya mtu ama nyumba ya mtumishi wa serikali aliyoko huko ambayo inaendana, ili aweze kuleta taarifa ofisini tuweze kurekodi hiyo, ili document zote za serikali ziwe salama. Nasubiria hiyo kuhusu Chibe. Lakini nashukuru Old Shinyanga tumeambiwa wameanza utaratibu wa kuanza kujenga ofisi, wameshaanzisha. Kwa hiyo na sisi tutatembelea ili tuweke kwenye bajeti zinazofuata huko tuweze kuwakamilishia. Kwa shule moja imesemekana ina walimu watatu Bugwandege, lakini jana nilipokea mwalimu mgeni nikaandika pelekwe gharama, basi huyo mwalimu afuatiliwe na kupelekwa Bugwandege hiyo yenye shule tatu. Afisa elimu hupo wa msingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumeambiwa Rubaga Sekondari walimu waliohamishwa, walimu hao watatu, mmoja ni headmistress. Kwa hiyo nafasi yake headmistress, yani mkuu wa shule, nafasi yake imechukuliwa na mkuu wa shule mwingine. Ina maana kwamba nafasi hiyo imeshajazwa. Lakini kuna yule mwalimu hapa imesemekana wanafunzi waliandamana kwa rasi. Mimi mpaka nasoma nafika chuo kikuu naajiriwa ndo naenda kumjua rasi kwamba rasi ni nani. Kwa hiyo kulikuwa na njama pale shuleni. Huyo mwalimu aliyekuwa anagawa shule na kumgawia headmistress, yani mkuu wa shule, akakuta shule imegawanyika, hawezi kuitawala. Sisi kiutawala tunao tumhamishe yule mwalimu, maana yeye ni makamu mkuu wa shule alikuwa, lakini akafanya vurugu pale, walimu wote wakawa hawamtaki, na yeye ametengeneza baadhi ya walimu wachache kwake. Na tulipomhamisha tuliona, kwa sababu mheshimiwa diwani ni wa kwanza naye kulalamika kwamba abaki pale pale. Sasa hiyo mheshimiwa, naomba mtusamee sana. Mkiona tutafanya hivyo ni kitaalamu tu kusaidia shule iende. Na huyo huyo wakati amepewa barua ahame, amezunguka kwa viongozi, tukiwaeleza viongozi wanaelewa, basi ahame. Lakini yeye ndo akachukua watoto 40 akazunguka nao akapeleka kwa rasi, yani nyumbani pale kwa rasi. Mtoto wa form 1 na form 2 atajuaje kwa rasi? Akashindwa kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya au kwenda kwa afisa elimu wa kata, kwenda kwa mkurugenzi ambaye anawatembelea mara kwa mara, wanajenga nani nyumba pale. Ndio mwalimu akaa pale ndani ya shule. Tulishafuatilia, wanafunzi wameshahojiwa, wameeleza jinsi alivyowachukua na kuwapeleka kuonyesha bana kwa rasi ni hapa. Sasa hapo waheshimiwa, tunaomba mtusamee na tuvumiliane ili utaratibu uendelee. Kwa hiyo huyo tumemtoa, lakini watatu pia alitolewa, na hivi ninavyoongea kuna mwalimu mgeni ameshapangiwa pale wa kufundisha somo la Kiingereza kuchukua nafasi mojawapo ya mwalimu aliye hapa. Hiyo ya physics tumechukua, tutaenda kufuatilia kwenye shule zingine ili tuweze kupeleka pale mwalimu mwingine wa somo hiyo ya physics. Lakini kwa ujumla tu ni kwamba unaweza ukashangaa kwamba ni kwa nini shule moja ikawa na walimu hata 30 alafu nyingine ikawa na 9.
Tegemea idadi ya wanafunzi. Idadi ya wanafunzi shule ya Town tukiifuatilia vizuri au Huru utakuta ni wengi, kwa sababu wana mpaka form 4, watoto ni wengi. Kwa hiyo wanaangalia, ukienda Rubaga watoto bado wako form 1 na form 2. Kwa hiyo idadi huwa inaenda inacheza hapo. Kiualimu kuna ile pupils teacher ratio PTR, tunaangalia kwamba idadi ya walimu hapa ni ngapi, mwalimu mmoja afundishe watoto wangapi. Angalau ukikuta shule moja ina walimu uwiano wa wanafunzi 100 kwa kila mwalimu. Sasa ukienda shule nyingine unakuta idadi uwiano wa wanafunzi 200 kwa mwalimu mmoja, hiyo inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inaweza ikakuta shule moja inakuwa na walimu wengi kulingana na idadi ya wanafunzi walivyokuwa wengi. Otherwise, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru yote yaliyojadiliwa tumeyapokea na tunaenda kuyafuatilia na kuyafanyia kazi. Asante sana.
Lakini cha pili, naomba nikupongeze kwa kupata watendaji katika mitaa yetu. Ilikuwa ni shida kubwa sana namna ya kufanya uwasilishaji wa taarifa za serikali na usimamizi wa sheria katika maeneo yetu kupitia hawa watendaji, kwa sababu wao ndio wanaotafsiri sheria na kuelekeza hatua mbalimbali. Sisi waheshimiwa madiwani ni wahamasishaji na waelekezaji wa shughuli za maendeleo katika kata. Nikupongeze kwa kupata watendaji kupitia serikali kuruhusu kuajiri watumishi hawa. Wajumbe wenzangu, hebu tujikite sana tunaposomewa taarifa hizi. Taarifa hizi ambazo tumezipokea leo ni taarifa ambazo zimefanyiwa kazi na kata zetu zote katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga kwa kipindi cha robo ya mwaka wa fedha huu ambao tunamalizana nao. Tunapopokea taarifa hizi, maana yake tunazipokea tayari kuziwasilisha rasmi kwa halmashauri kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Ndio madhumuni yake. Kama ambavyo tumepokea taarifa hizi za kazi ambazo tuliziagiza kwenye kikao kilichopita, na hata haya ambayo tumeyaleta leo tutayaona kwenye vikao vijavyo, kile ambacho tumeelekeza na management wamefanya nini. Sasa niwaombe sana tuwe tunajaribu kurejea, kuepuka na kupunguza maswali na kuokoa muda katika yale ambayo tunatakiwa kuyafanya. Lakini naomba niseme kule chini taarifa zetu huwa zinaletwa zaidi na wenyeviti wa mitaa pamoja na wataalamu wetu kwenye maeneo ya kata zetu. Diwani ni mhamasishaji na ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa vyovyote vile utakuwa unatembea maeneo yote kujua uhalisia wa eneo lako. Lakini kikubwa sana, taarifa zote hizi kupitia wenyeviti wa mitaa kwenye eneo la takwimu. Nilikwisha sema mwanzoni, takwimu zetu nyingi haziko sahihi. Na niseme leo katibu tawala ameyarudia maneno. Nilisema tufanye tu siku moja tushitukize kata moja, tuhesabu ng'ombe wote kama kuna uhalisia huo. Hebu tufanye vitu kwa uhalisia, maanake hii itasaidia. Tukipeleka takwimu ambazo sio sahihi hazitatusaidia kwenye swala zima la maendeleo. Ukipeleka takwimu za juu sana utaiongezea mzigo wa halmashauri. Ukipelekea takwimu za chini sana pia utaiongezea mzigo wa halmashauri. Kwa hiyo tujikite kwenye uhalisia ili hata tunapoandaa taratibu za ufuatiliaji na utekelezaji twende kwenye ule uhalisia halisi. Sipendi kuona kwamba sasa tunafuatiliana kwenye hizi takwimu. Nilikuwa napitia hapa hata takwimu za CHF. Mimi ni mdau mkubwa sana. Taarifa ya CHF hapa inatofautiana sana pengine hata na taarifa ambazo tunazipokea sana, na tumekuwa tukilalamika sana. Sasa tusiwe na ile tabia ya kukopi taarifa na kuingiza taarifa. Twende kwa uhalisia wa zile taarifa. Mtendaji wangu anajua, nilishamwambia siwezi kufanya jambo ambalo hatujalipitia. Kwa hiyo naomba wote tuwe hivyo kuhakikisha kwamba kila jambo tunalifanya kwa uhalisia wake. Hata ukisimama ukaambiwa ueleze, utaeleza kitu ambacho ni cha uhalisia, na kama ni kushughulikiwa kwa kufanyiwa kazi, basi kitafanyiwa kazi kwa uhalisia wake. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kikao hiki cha leo, Naibu Meya, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Naomba haya niliyosema basi yawe ndio niliyotaka kuyasema kwa muda huu. Asante sana.
Kuwa na ujenzi wa mabweni manne katika shule ya sekondari ya Lajani, lakini pia namba 2 ujenzi wa madarasa matatu shule ya msingi Bugwandege na matundu ya choo. Lakini namba 3 ujenzi wa karavati kitongoji cha Shimanilwe kijiji cha Uzogole. Namba 4 uchangiaji kwa ajili ya kununua eneo la kujenga shule ya sekondari kijiji cha Mwagala. Mheshimiwa Mwenyekiti, ikiwezekana afisa elimu hili alibebe vizuri kwa sababu wanafunzi sehemu hii wanatoka mbali kwenda Lajani. Lakini kwenye changamoto zinahusu barabara kwenye maeneo ya Bugweto A na B kwa ajili ya kuchongwa. Lakini namba 2 ukamilishaji wa zahanati ya Mwagala na Uzogole. Majibu yake haya nimeshayapata, nimeridhika na majibu. Lakini namba 3 ni umeme kijiji cha Uzogole Mwagala pamoja na sekondari ya Uzogole. Lakini namba 4 baadhi ya maeneo ya kata msambazo wa maji bado haujafika. Lakini pia namba 5 ukosefu wa watendaji wa vijiji na mitaa. Hili nalo napokea kwa mikono miwili. Afisa utumishi amefanya jambo la msingi. Nimepata watendaji wanne. Kwa hiyo sasa Ibadakuli naamini kwamba itakuwa ni shwari. Asante sana afisa utumishi. Lakini namba 5, namba 6 upungufu wa walimu shule ya msingi Bugwandege. Shule hii ina walimu watatu, wanafunzi 600 na kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa ya kata ya Ibadakuli.
Namba 7, hali ya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulinzi shirikishi ni mzuri, lakini tuna polisi kata yupo, sungusungu tunao, utekelezaji wa doria ni mzuri, lakini pia hali ya usalama kwa wananchi ni mzuri. Ukurasa wa 8, naomba niende kwenye mafanikio. Nianze kwa kumshukuru mkurugenzi na management yake kwa kuona Kitangiri na sisi tunaweza tukapunguza changamoto ya watumishi kwa maana watendaji wa mitaa. Tumepokea mtendaji mmoja ambaye ameripoti mtaa wa Busulwa. Tunamshukuru mkurugenzi na management kwa ujumla, japokuwa changamoto bado ipo kwa watumishi hao, nitaisema nikifika kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miezi mitatu tumeweza kuhamasisha wananchi waweze kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Wamehamasika vizuri, 84% wamehamasika, wamejiandikisha. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi ya barabara zimechongwa na karavati zinajengwa mpaka sasa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanya mikutano mbalimbali ya wananchi na kutatua changamoto na kero za wananchi. Changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, nina upungufu wa watendaji wa mitaa wawili na afisa kilimo mmoja wa kata, lakini tuna ukosefu wa ofisi bora ya mtendaji. Hii imekuwa ni changamoto, pamoja na kwamba majibu yapo, lakini mimi ni kisemeo cha wananchi, ninaotumwa kila wakati lazima niyaseme. Kweli majibu yapo, lakini tunaendelea kuyawasilisha na muendelee kuyapokea hivyo hivyo. Kadri tunavyoenda kutekeleza, basi tunaendelea kuyapunguza, kuyawasilisha. Upungufu wa vyumba vya madarasa shule ya msingi B Kitangiri, kutokuwepo kwa maabara ya fizikia na biology Busulwa sekondari, barabara bado nyingi ni mbovu, na haswa kuna barabara moja mtaa wa Sokoine kama unaelekea makaburini imekatika kabisa, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida hiyo huko, wananchi hawapiti kabisa, kuna barabara imekatika kabisa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, upungufu wa matundu ya vyoo shule zote za kata ya Kitangiri, tuna hizo shule tatu, sekondari moja na shule za msingi mbili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mikakati ipo ambayo tumejiwekea kata ya Kitangiri ni kuhamasisha wananchi kuendelea kuchangia shughuli za maendeleo, lakini ikiwepo na shughuli za maendeleo kwa maana kuchangia nguvu kazi, lakini pia kujitoa pale ambapo Tunaona kwamba tuna uwezo wa kuchangia hata shilingi 2-3 kwa ajili ya kuanzisha na serikali kuja kutusapoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Kitangiri naomba niwasilishe taarifa hii. Asante.
Za idara ya hasa tunaanza na utawala. Kuna namna ya vikao vilivyoendeshwa, lakini tushukuru serikali na ofisi ya mkurugenzi wameweza kutupatia mtendaji kwenye kijiji cha Mwamashele. Kijiji hiki kimekuwa na miaka zaidi ya mitatu hakina mtendaji, alikuwa amestaafu, lakini sasa tumepata mtendaji kijana kabisa na tayari tumemkabidhi majukumu yake. Kwa hiyo nishukuru sana mkurugenzi kwa kutupatia. Sasa hivi Kizumbi imetimia na kazi zinaendelea. Ukurasa wa pili kwenye upande wa elimu tunaonyesha hapo taarifa za walimu na wanafunzi kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Lakini pia ukurasa wa tatu ipo pia na taarifa ya hali ya ufundishaji kwenye shule zetu, na ukurasa wa nne tume hali ya miundombinu kwenye shule zetu, namna ambavyo tunao upungufu Bugayambelele shule ya msingi matundu ya vyoo tuna upungufu wa matundu 28. Manake choo kilichopo kimejaa, kwa hiyo tunahitaji msaada wa dharura hasa kwenye hatihati ya kipindupindu cha mara kwa mara, basi tunakuwa na mashaka na watoto walioko kwenye hiyo shule. Kwa upande wa maendeleo ya jamii, taarifa yake inaonekana kwenye jedwali na ukurasa wa 6 pia tumeonyesha namna miradi tulivyopokea fedha za miradi na ujenzi unaendelea shule ya msingi Nhelegani, lakini pia na ujenzi wa shule sekondari mpya ambao unaendelea vizuri kwa kasi. Ukurasa wa 5, ukurasa wa 7 kuna taarifa ya lishe inaonekana hapo vizuri, lakini pia kuna sehemu ya uchumi na mipango na biashara. Shughuli hizi zinaendelea kwenye kata ya Kizumbi. Tunao mpango kwenye bajeti ya maendeleo kwa mwaka wa fedha ujenzi wa nyumba ya daktari kwenye zahanati ya Mwamashele ambako watumishi wanatokea mbali kwenda kutoa huduma, kiasi kwamba huduma zinazotolewa zinakuwa haziwezi kukizi kwa sababu lazima ifike muda waondoke. Kwa hiyo muda mwingi wa usiku panakuwa pamefungwa na mahitaji yapo, lakini bado pia tunaendelea na ujenzi wa kijiji wa zahanati kijiji cha Bugayambelele, lakini pia ombi letu la miaka mingi tuwe na wodi ya wazazi zahanati ya Kizumbi. Wazazi pale wanajifungua wengi na hawana sehemu ya kupumzika, wanalazimika ukijifungua basi akijifungua mwingine unaondoka kabla ya muda unaotakiwa kitaalamu. Kwa upande wa kilimo na mifugo, Mheshimiwa Naibu Meya, uone kata zinazoandika taarifa vizuri, tulisema sio kata zote. Hali ya mifugo, idadi ya mifugo iliyopo: ng'ombe 5447, mbuzi 6223, kondoo 4550. Idadi ya mifugo iliyochanjwa, ng'ombe idadi yake inaonekana, mbuzi idadi inaonekana mpaka na mbwa na sungura 12. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Ndo tulisema sio kata zote, tunaandika vizuri wengine. Hali ya ulinzi na usalama, jeshi la akiba lipo na ulinzi shirikishi unafanyika. Kurasa wa 8 yako mafanikio. Kama nilivyosema, tulipokea milioni 92 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu na vyoo katika shule ya msingi Neregani, ujenzi ukiwa unaendelea. Lakini pia milioni 603 ujenzi wa sekondari mpya pia unaendelea. Changamoto tulizonazo ni mfumo wa NeST unachelewesha, umechelewesha sana miradi yetu. Tungekuwa tuko mbele, lakini NeST imetuchelewesha sana, ni changamoto. Lakini pia kutokuwepo kwa maji katika eneo la mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa hiyo hiyo nalo jambo limetuchelewesha. Lakini kuna hatua ambazo tumefanya mawasiliano na ofisi ya mkurugenzi, lakini na mawasiliano na ofisi ya mkurugenzi wa SHUWASA kutatua changamoto hizi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ukurasa wa 9, basi naomba kuwasilisha.
Mitano, hivyo kuzorotesha utendaji kazi katika kata yetu. Lakini pia kuna mafanikio na changamoto ambazo zinasomeka kama zilivyo baraza lililopita. Kwa hiyo Mstahiki Meya, hatujapokea fedha yoyote kwa ajili ya miradi ambayo ni vipaumbele vyetu. Kwa hiyo taarifa zinabakia vile vile kama zilivyo. Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya, naomba kuwasilisha.
Taarifa
Kwanza kabisa mimi naitwa Mheshimiwa Enoch Charles Rieta, diwani wa kata ya Shinyanga. Maelekezo ambayo tumeyapokea kutoka mkoani na wilayani kwa kweli maelekezo mazuri ambayo tunapaswa kuyazingatia. Lakini sisi kama madiwani tunao wataalamu ambao wanapaswa kuziandaa taarifa hizi kwa usahihi, kwa sababu wao ni wataalamu wamefundishwa kwa ajili ya jambo hilo. Kazi yetu sisi ni kuzibaini na kuona kama kuna mapungufu ili wao waweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo sisi tunapoangalia pale, kweli tunawajibika kuhakikisha kwamba hizi taarifa zinakuwa za mikononi mwetu, lakini mwandaaji pia anapaswa kutumia utaalamu wake kuhakikisha kwamba taarifa za serikali zinakuwa sahihi ili kwamba serikali tusipotoshe wananchi kwa taarifa ambazo sio sahihi.
Ndio, lakini kuandaliwa vizuri kwa taarifa za kata kunasaidiaje kuchochea maendeleo ya kata husika?
Kwa sababu kuandalia vizuri kwa taarifa za sahihi kunachochea, kwa sababu mwananchi anafahamu hatua ambazo zipo za kimaendeleo kwa mujibu wa taarifa ambazo zinatolewa katika kata na katika manispaa kwa ujumla. Kwa wanaona watu namna ambavyo tunapiga hatua kimaendeleo kupitia taarifa.
Ndio, lakini mheshimiwa, kuna swala zima la fedha za mfuko wa jimbo sasa zimeruhusiwa kwenye mfumo kubadilishiwa matumizi na kwenda kwenye maeneo mengine. Hili umelipokeaje kama diwani?
Hili ni jambo jema kwa sababu lengo la kwamba tulikubaliana kwamba tufanye miradi ambayo itagusa moja kwa moja kwa wananchi, kwa kila kata iweze kufanya mradi ambao hii hela kila kata itafaidika nayo kwa ajili ya kuweka kubuni mradi. Kwa mfano kama katani kwangu hatuna ofisi ya kata, tukasema sisi tunataka tuanzishe hii hela mfuko wa jimbo tuanzishe kujenga ofisi ya kata ambayo itahudumia wananchi wote wa kata ya Shinyanga.